Ni president, you can die. Wewe ni MP, unaweza kufa. Wewe sijui ni MCA ghasia, wewe you can die. Wewe sijui ni KDF, DCI ghasia, nyinyi mnaweza kufa. No one, hakuna mtu kwa hii dunia. Nionyeshe mtu yeyote ako na 150 years na hiyo pesa yako. Hiyo pesa unachukua. Pope mwenyewe amededi, mtu mwenye ungedhani anaongeanga na Yesu alikufa. Wewe mwenye unaongea na shetani ni nini nakuzuia kudedi? Na tabia kama za shetani. Watu wanateseka nchi yenyu, watoto wanalala kwa barabara, ni ma street kids na mko happy. Kasia. Na hakuna mtu anajali. You don't. Watoto wadogo wanalala kwa barabara, baada ya mjue venye mtawatoa pale, kazi yenyu ni kupiga watu wengine marisasi kwa mashamba zao zenye wameishi hapo more than 70 years. We uko tu hapo nge nge nge. Hakuna. Let me tell you something. Ukiishi kuogopa utakufa hivyo hivyo. Ukiwa muoga hata utaogopa kuingia mbinguni. Ongea tu hiyo kitu ikutoke, because at the end of the day hiyo kitu itakusumbua. Hakuna prayers ina need. Kenya inafaa watu wengine tu tuwaombee wakufe. Usiombee mtu ati unaombea mtu aishi miaka mingi, afanye nini kwa hiyo miaka? Kama yenye ameishi ameshindwa kufanya shit. Ati nakuombea uishi miaka mingi uone nikibarikiwa, we kufa tu. Baraka zangu utazionea mbinguni. Umeshindwa kusaidia tu watu wa nchi yako. Ati utakosekana. Ndo nakuuliza wewe, mimi ndo wa kwanza kukosekana ama kuna wengine? Mimi usiniletee by the way. Mi si wenyu. Watu wanauliwa kama makondoo. Hata kondoo haziuliwangu hivyo. Kondoo pia ubembelezwa, au kula nyasi kidogo inachinjwa. Sasa mmechukua maisha ya binadamu mweyeka kwa kondoo. Risasi na uko kwa shamba yako. Wacha kwanza nione kuna mwenye anasema hapa. Unajua mimi sipendi kukasirika. By the way, hata wenye naongea hivi sijakasirika. Niko na furaha sana. Because Kenya is my country and Kenya is my business. By the way, mimi nimezaliwa huku na hakuna shit mnaweza nifanyia.
Kwa Kenya kuna jambo ambalo hatujaelewana na msimamo wangu bado ni ule ule kuwa BBC documentary about Blood Parliament was to come and go like a theater. Ilikuwa ikuje na iende kama theater, na ukisikia inakuoma, ukisikia inakuchoke, please just burst. Juu I'm Barrister G, I care less and I speak my mind. Na utaniambia kitu ya kuongea. Nitakuja kuambia reality chenye iko kwa ground. That's why ampendangi kuambia ukweli, but I'm here to tell you the truth. Hakuna nchi katika dunia mzima ambayo haiongozwi na katiba. William Ruto, ukikumbuka vizuri, 25th of June after sisi kuandamana, mimi nilikuwa mmoja wa wale watu ambao wanaandamana. After kuandamana that evening, Ruto alienda kutoa press. Na ndio ujue president sio mwenda wazimu. Ndio ujue president sio mwenda wazimu. Sikiza ile kitu Ruto aliongea.
Was infiltrated and hijacked by a group of organized criminals.
Ruto amesema vizuri kuwa there was a group of organized. This maandamanos was hijacked by a group of organized criminals. Ruto anakuanga na watu wa intelligence wa kumwelezea kila kitu ambacho kinafanyika. That's why uliona mwenzake alikimbia akaenda Mombasa akingojea matokeo huko, akidhani ile maombi amekuwa akiomba Mungu atayajibu akiwa kule Mombasa. Lakini Mungu naye ni nani? Aliamua kama ni Ruto ni Ruto. So kwenda pale parliament haikuwa na makosa yoyote. Tuliruhusiwa kuingia pale parliament vile tumepanga tunaenda ku occupy. To occupy is to go somewhere na tukae hapo. But kitu ambacho kilimdhalilisha rais na kumkasirisha ni ile watu waliingia pale wakaanza kuchoma vitu, kuvunja vitu, unaona? Those were people yenye nasema those maandamanos was hijacked by a group of organized criminals. A group of organized criminals inamaanisha kuna kikundi cha watu ambacho kilikuwa kimepangwa na watu fulani.
Kivamie ile maandamano ili wafanye mambo maovu, ionekane kuwa maandamano yetu ama maandamano ya Gen Z na millennials ilikuwa na rabsha na michafuko, yalikuwa na fujo kibao. Hiyo ndio kitu President William Ruto alimaanisha. So naona wengine wanapiga mdomo hapa, oh, wanaongea juu mtu wenu akufa. Acha niulize swali, Amaluo. So sisi tumekuwa tukiuawa kuanzia 2007, tumeuawa 2013, tukauawa 2017 na tukauawa 2022. Sisi Wajaluo na kabila zingine. So sisi si wa Kenya, but majority wenye wamekuwa wakiuawa are Luos. So tunaweza sema kuwa those people ambao wamekuwa wakiuawa hiyo time BBC haikuwa inashika hizo clips. Ni hivyo kweli, wakati Wajaluo walikuwa wanauawa since 2007, kuanzia 2007 mpaka 2022, BBC haikuwa, tuseme kuwa BBC haikukuwa, makamera hazikukuwa, simu hazikukuwa. So sisi Wajaluo, we are not human beings, we are not Kenyans. But wenye waliuawa siku ya 25th au tu ndio wa Kenya. Juu ukiona majority hapa kwa comment wenye wanapiga kelele ni watu ambao wanatoka region moja, area moja na wanaongea kabila moja. Unless kama hizi ongea kabila moja ni mtu wa kike, maybe kabila fulani ameolewa na kabila hiyo hiyo tu, lazima atasupport bwanake. Ama ni mtu fulani kabila kutoka mahali fulani ameoa mke kutoka eneo hilo, lazima atamsupport sababu anaogopa kumlose ama ionekane kuwa anachukia kabila la mke wake. Hata tusidanganyane, we are all Kenyans. BBC wametoa footage, na hii footage ukiangalia vizuri hakuna kitu ya maana ambayo inaonyesha pale, hata wao wenyewe we have no enough evidence, hivyo ndo wanasema, na wanakwambia vizuri, usiamini hizi vitu juu wanajaribu kutrace kushika picha ya mtu, but chenye walisema tu walishika ni ile askari alikuwa anasema ua ua. You know, ukisema ua and you don't have a gun, you don't shoot, hujaua. Someone mwenye ako na makosa ni yule mtu ambaye ana shoot direct, but hata huyu mwenye ana shoot hawako mcapture wakajua ni mtu fulani anaitwa mtu, jina yake ni hili na hili na hili. Hata yule walisema kuwa ni mwanajeshi alikuwa pale kwa parliament, mwenye aliua yule kijana pale kwa gate, wakitoroka wakitoka ndani ya parliament, wakitoka nje, hata jina yake hawajatrace nani bwana, jua tu ni alivaa uniform ya military. Hata ukizoom hiyo picha vizuri, hakuna mahali la kuandikia army, Kenya Army. Wanaona tu kitu inakaa bendera bendera, but haionyeshani clean. Camera is not clean, picha si clean, so you can't trust even hizo mapicha ambao wanaonyeshana hapo, no. So tuache kwanza kujilaumu, oh nini BBC whatever 1 2 3 hiyo kitu. In fact, Mohamed Jicho Pevu can do better than BBC. Mimi nilikuwa naamini wataleta vitu kama zile Mohamed Jicho Pevu alikuwa anatuletea, but tukapata kwa ni kama story tu za jaba. Hata afadhali Citizen, KTN, NTV unaweza watch news kama hizo. Umewaste time yako 37 minutes 11 seconds ukiangalia story za jaba ati askari. So tumeiwatch, bado nawauliza, after watching that documentary, what next? What next? I will answer you. After watching the documentary, Ruto is still the president. Kenya bado iko pale pale, haijabadilisha jina, na mkumbuke ni 10 bila break na si tafadhali.
We do hope right now our leadership knows better because we are the same, man. We are still Kenyans. I'll not say, oh, the Gen Zs, no, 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 no. If things are going to shit, we will still go back to the street and say, hey, hey, hapa mmetukanyagia, hii haiwezi.
Hamjaona uoga?
No, no. A revolution starts like that, you see. So the clip is there. Our walishoot clip, si tulikuwa kwa ground. Yes, and we know when guys were being killed, when guys were being abducted and everything, we were there and we were vocal about it. And the government gave us a side eye. And some came, nimeona there's a part where, is it Duale? Duale is saying, I think it's Duale. So I was seeing it today morning. He's saying that the kids who are going there were intoxicated. I'm like, no, we weren't. No, we was not. Nope. We were very sure and we really knew what we were doing. We were very sober and we were rejecting the finance bill. And for every other person who was against the Gen Zs protesting, let's just hope that you don't live in Kenya. Because you know, this shoe, we are all wearing it. Kakiumana, when the times get tough, it's going to affect all of us. What I will tell the young people, let's keep talking, let's keep fighting. Hizi mambo madogo isitufanye ati tuogope kuongea nini. Let's talk. However, we're going to find a way to structure ourselves better. And 2027 is coming. Let's hope everybody has an ID, Na kura yake, a voters card. Na kwambia ile kifagio inakuja 2027. Ah, you wait and see. You're gonna see. Nimeona Salasya running for president.
People, cheza na Wakenya at your own risk. Finally, the face of the KDF mwenye aliua Gen Z uko outside parliament imekuwa revealed. Tell me what online DCI can ever do. Hmm? Huyu ni baba ya nani? Huyu ni brother ya nani? Ama huyu ni mtoto wa nani? Mwenye yeye anafikiria there's no day he can bury their fellows. Hmm? Because this is so ruthless. How can you go ahead and actually shoot someone who's actually at the street harmless, trying to fight for their rights? Hmm? And as we all know, KDF mnakuanga peacemakers. Ah, ah. No, no. And these shenanigans should stop from the day mulianikwa enye ilikuwa jana by the BBC. If you cannot stop, God is watching and he will strike you terribly. Whoever is behind all the deaths of the Gen Zs, God is yet to strike you, and he will strike you mercilessly if you will not stop this. God is watching. Karma is real. Hamjakataliwa, mishumaa ijakataa kuwaka.